Ya kutoka Mombasa kuja mpaka hapa Malaba, Rais alizinduliwa kule Nairobi, inaitwa Rironi. Wanajenga dual carriage, leni tatu huku, leni tatu huku, kupunguza accident, watu wetu wakipoteza maisha. Sisi tukaongea na yeye tukiwa na mbunge wenu huyu Oku Kaunya, tukamwambia watu wetu pia wana hamu ya kuonja dual carriage. Sasa vile imeanzia kule na huku pia ianze. Katika bajeti hii na katika mipangilio ya serikali, wiki 3 iliyopita hii barabara imetangazwa. Sasa itaanzia hapa Malaba pia kuelekea huku, zitakutana katikati. Awamu ya kwanza tumeweka shilingi bilioni 7 ambayo itaanzia Malaba kwa boda ikielekea upande wa Bungoma mpaka iende sikutanie kule Eldoret. Hiyo ni maendeleo. Tunajua iko SGR ilijengwa ikakwamia kule Naivasha. Juzi rais na serikali yetu tumenegotiate na wa Chinese, wameongeza pesa na imeanza, inatoka Naivasha ifike Narok, ingie Nyamira, ikatie Kisumu, ipitie Luanda, ipitie Yala, ipitie Butere, Mumias mpaka hapa Malaba. Na tumeongea tayari na Museveni na timu yake, wao nao watatoa hapa Malaba mpaka mpaka wa Rwanda. Rwanda tumeongea nao watoe kwa mpaka wa Uganda mpaka mpaka wa Kongo. Wakongomani wajue nayo watafanya wapeleke wapi huko kwao. Hiyo ni ya kuleta maendeleo ya haraka. Na hiyo SGR ikija, ndugu zangu, kama unataka kwenda Nairobi saa hizi ukipanda basi hapa kwenda Nairobi unachukua karibu masaa 8, masaa 9. Hiyo SGR ikija, ukipanda gari hapa Malaba au upandie hapa Bungoma, kutoka hapa mpaka Nairobi ni masaa 4 peke yake. Na hapo ukiwa kwa gari ni kama uko kwa ndege. Kinywaji iko hapo, chakula iko hapo, muziki iko hapo, kila kitu iko hapo. Wewe ni kukaa starehe na kujienjoy. Kama uko na bibi yako mnaenda Nairobi, mnachukua cubicle, mnakaa starehe, mnaelekea wapi? Nairobi. Pia serikali yetu, mlikuwa mkitaka kwenda kwa ndege Nairobi mpaka Kisumu. Sasa kiwanja ndege iko hapa Webuye. Wanatengeneza terminal kutoka mwezi wa 10. Ukitaka kwenda Nairobi kutoka hapa unaenda Webuye 30 minutes, unapanda ndege, unaenda Nairobi, unaenda London, unaenda kule unataka. Hii ndio maendeleo rais anafanya. Jambo la tatu, nyinyi vijana, nyinyi ndio tegemeo letu la kesho. Nasimama hapa kuwaomba na kuwarai, msitumiwe na wakora wa kisiasa. Mtu akija hapa akwambie chukua jiwe upige mwenzako, mwambie leta mtoto yako nichape. Kwa sababu wanasiasa watoto wao wako nyumbani, wako ng'ambo, wako kwingine, lakini anakuambia wewe chukua jiwe piga mwingine. Msifanye mambo kama hayo. Tunataka urafiki, tunataka upendano na tunataka kujenga nchi yetu tukijua kila mtu ana haki ya kujivunia kuwa Mkenya. Hapa mpakani nilisemea hapa tukizika mzee Oduya Oprong, tulikuwa tunahangaishwa kutoka kule Siaya kuja hapa Busia, ufike Bungoma, uende Pokot, ukienda kuchukua kipande unaulizwa maswali ni kama unatafuta kazi. Baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Babu yako ni nani? Leta title deed, sijui chifu yako ni nani. Kama mimi nataka kipande chifu na mjue kwa nini. Leo tumesema na rais ameamua, hakuna malipo, hakuna masharti kupewa kipande. Ukienda kuchukua kipande, kama tumeoa msichana kutoka ng'ambo akiwa hapa kwa boma yako, yeye pia ni Mkenya, anapewa kipande bila.
Kwa sababu kura ndio silaha yako. Uongozi huamuliwa kwa serikali, wakibishana kwa uongozi, uamuzi na kuanga ni nini? Ni kura. Na huwezi kupata serikali bila kupitia kwa kura. Sisi tuli Raila kama CORD, kama NASA, tukazunguka hapa tukisema NASA hawa, NASA hawa, si mnakumbuka? Tukanasa NASA, wengine wakanaswa, mambo ikakuwa hivyo. Lakini sasa tuko.